Ubwete masomoni ni ubwege maishani. Kila wakati unaposikia mabaya kunihusu, kumbuka kuwa kuna wakati nilikuwa mwema kwa watu hao hao wanaonisema vibaya. Usijesema sikusema. Nimeamua niyaseme ili baadaye usijesema sikusema. Maishani tambua kuwa penye mafundi hapakosi wanafunzi, na saa nzito zinakili akilini. Wenye lisani za uhenga hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa waliponena kuwa mwenda usiku atasifiwa asubuhi, ila wengine watamuita mchawi. Amini kuwa wanaokuchukulia kama kanda la usufi, heshima yako watakupa baadaye. Usijesema sikusema. Katika historia, ujinga haujawahi kuchukuliwa kuwa bora kuliko maarifa. Kumbuka kuwa unaweza kuwa na kisomo cha juu ila maarifa huna. Kumbuka kuwa elimu mbili tunazo, elimu shule na elimu maisha. Kuwa makini kwa sababu yote yana manufaa yake. Ukipenda maarifa utakuwa na akili, ukiwa na akili utakuwa na busara, ila ukiwaambia watu kuwa una akili utakuwa mpumbavu. Mwenye macho haambiwi tazama siku zote. Usijesema sikusema. Ukiwa na busara lazima uwe na matumizi sahihi ya maarifa. Inabidi nikwambie, ajidhaniaye kajua kila kitu, hajui akijuacho. Kumbuka shule ina mwisho, ila elimu haina mwisho. Wahama, elimu ni taa gizani, usagaa. Elimu ni bahari, ukiwa nayo basi kina kinene unacho. Usijesema sikusema, hata kama hukupata bahati ya kufika vitengo fulani vya elimu ya shule, basi hii ichukue. Kumbuka kuwa kile unachojaribu kukifanya, kuna yule aliyekwisha kukifanya tayari. Usijesema sikusema kuwa ukitaka kuwa mvuvi hodari, vua na mvuvi anayependa samaki. Usijesema sikusema kuwa lazima ujue dhamira yako na lengo lako maishani. Haijalishi unaishi kwenye madongo poromoka au ukwasini. Tambua kuwa wengine walifika duniani kwa ajali ya wazazi walipojaribu kujamiana. Usijesema sikusema kuwa hiyo haikuwa ajali, kuna kusudi lake. Usijesema sikusema kuwa usije mjini kutafuta maisha wakati ulikwisha yapotezea kijijini. Ukiwa unahitaji basi kufika pale, lazima kwanza uanzie hapa. Zinduka. Nafikiri imekwisha kupasha, na we pata hilo. Yohana Marko kama kawaida ni wako.